Upelelezi uliendelea kubaini kuwa mwanafunzi huyo alikwenda Iringa kwa mpenzi wake ambaye alikuwa akifanya naye mawasiliano mara kwa mara akiwa njiani kuelekea Iringa. Hii ni baada ya kufanya uchunguzi wa kisayansi na kubaini muda ule aliyosema ametekwa, simu yake imeendelea kuonyesha mawasiliano yaliyokuwa yanafanywa kati yake na huyo binti ambaye alikuwa amemfuata. Jeshi alikuishia hapo. Alipokamatwa kulikuwa na mashaka pia kwamba huenda akawa na cerebral malaria iliyopelekea akayafanya haya. Alipelekwa hospitali akapimwa, na taarifa ya daktari imeonyesha kwamba hana hitilafu yoyote ya kiakili, ni mzima wa afya.